Mungu alimwambia Ibrahim, hawa watu wameabudu sanamu na kufanya dhambi, nitakupeleka Misri kwa miaka 400. Utakaa huko na watoto wako na utumwa, watateswa kwa miaka 400 mpaka kikombe cha dhambi ya Waamori kitakapojaa, kwa sababu mimi ni Mungu mtakatifu, mpaka watakapojaza kikombe cha uovu wao. Mabibi na mabwana, hapa duniani Mungu ni Mungu wa rehema, na anasubiri mpaka kikombe chako kikajaa. Yaani unajua kuna watu wachache hapa ambao wanafanya dhambi jana, juzi, dhambi tu, alafu wanajisema wanasema mbona Mungu hajanifanya chochote? Kikombe chako hakijajaa. Na nikiona sasa kimefika robo tatu, ngoja kijae na kufurika. Kwa hiyo kikombe kilipojaa cha Waamori, kikombe kilipojaa, na usihangaike kuhangaika na mtu ambaye kikombe chake kimejaa. Yaani mtu aliyefanya dhambi, akazoea dhambi, akawa mpuuzi, akawa wa ajabu, akatembea kwenye uasi, kikombe chake kinapojaa, usijaribu kusimama hapo katikati kati yako wewe na huyo mtu, hutaweza kumtetea, kwa sababu nchi anayoikaa tu itamla.